Naitwa Dr. Angela Muhozya, ni daktari bingwa wa nusu kaputi na usingizi, lakini pia ni mkurugenzi wa upasuaji katika taasisi ya moyo. Tuko na wageni kutoka Saudi Arabia, wanaitwa King Salman, wako na sisi kwa ajili ya kambi ya upasuaji mkubwa wa moyo kwa watoto katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete. Tumeanza nao tarehe 10 na tunategemea kufanya nao mpaka tarehe 20. Target ni kufanya watoto 40 mpaka 50, kwa plani ya kufanya watoto 6 mpaka 7 kila siku. Mpaka sasa hivi tumeshafanya watoto 17 kwa siku hizi tatu. Kwa tunaendelea na upasuaji. Matatizo makubwa ambayo yako kwa watoto tunaita congenital heart disease. Matatizo ambayo watoto wanazaliwa nayo. Kwa hiyo wanakuwa na matundu ambayo hayajazibwa, wengine wanakuwa na mishipa ambayo imekaa sehemu ambayo sio sawa, kwa hiyo inabidi kurekebisha. Lakini pia wapo wengine ambao wanakuwa na matatizo ya valve, yani milango iliyoko kwenye moyo. Kwa matatizo yote haya yanafanyiwa matibabu kwa njia ya upasuaji mkubwa. Kwa hiyo kama tatizo ni mishipa, inarekebishwa mishipa, lakini kwa wale ambao wana matundu ambayo yalikuwa hayajafunga, then yanazibwa, then watoto wanakuwa wameshapata matibabu. Kawaida ni ndani ya siku 3 mpaka 5 mtoto anakuwa katika chumba cha uangalizi maalum. Baada hapo anaenda kwenye wodi ya kawaida ambako atahitaji kutumia dawa kwa muda kidogo kutokana na hatua aliyokuja nayo. Watoto wengi wa Tanzania wanakuja wakiwa katika hali mbaya, wanakuwa wamechelewa kidogo, kwa hiyo mioyo inakuwa tayari imeshachoka. Wanafanyiwa upasuaji lakini bado wanatakiwa kuendelea kutumia dawa kwa muda kidogo ili waweze kurudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo kwa hapa chumba cha uangalizi maalum wanakaa maybe siku 3 mpaka 5, na wodini inategemea, anaweza kakaa wiki mpaka siku 10. Wenzetu wamekuja kututembelea, lakini lengo kubwa ni kutusaidia, kutufundisha kwa zile hatua ambazo tulikuwa hatujafikia. Tunafanya upasuaji ndio, lakini kuna upasuaji ambao bado hatujaweza kufanya. Kwa hiyo tuko nao kufanya hilo, lakini pia tuna wagonjwa wengi sana ambao wanasubiri upasuaji. Kwa hiyo kwa uwepo wao tutafanya vyote, tutajifunza, lakini pia Watanzania wengi wataweza kupata hii huduma kwa muda mfupi. Timu yao ina watu 27. Ina watu 27, madaktari wako 22 na watu wengine ambao wanafanya shughuli mbalimbali za kuwawezesha wafanye kazi zao wako.
My name is Ahmed Al-Anazi. We are from Saudi Arabia, King Salman Humanitarian Aid and Relief Center. We came here to Tanzania to do cardiac surgery for pediatric. We are 25 doctors and assistant. We came here to do very complex cases. We did so far 15 cases. We expect to do like around 30 cases. We hope a good health and to see the patient after the hospital. So we screened more than 100 baby and we selected around 30 cases. Those 30 cases are very complex and very difficult cases. We have our surgeon here. They are capable of doing these cases, and we did so far 15 of them, and we expect in the coming days to finish all the 30 patients, inshallah. We came here, we brought all of our equipment, all of our stock. So all of what you are seeing here is sponsored by King Salman Humanitarian Aid and Relief Center. So all of the team here, they're using this equipment to help the Tanzanian kids.